Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, wabunge Prime Minister Kenya and abroad. Kitu ya kwanza ningeshukuru vijana wa Gen Z kwa ile kazi yenye wamefanya. Wamefanya kazi mzuri sana kwa Wakenya. Hao vijana wametupigania Kenya. Sahii hatutaki kabila. Kenya sahii Wakikuyu, Wajaluo, Wakalenjin tuko pamoja. Kwa hivyo hao vijana wamefanya kazi mzuri sana, lakini mtu akifanya kazi inafaa awe anakumbukwa. Hao vijana wa Gen Z kuna vitu mbili yenye wangefanyiwa na government ya Kenya. Kitu ya kwanza, hao vijana wangekuwa recognized Kenya kama masujaa. Hao vijana pia, ile siku tuna celebrate siku ya Masujaa Day, tuwe tunaweka ma Gen Z pia kama masujaa hiyo siku tunaweka Gen Z Day, kwa sababu hao vijana ile vita yenye wamepigania, ile vita yenye hao vijana wamepigania, hata ukikompare hiyo vita ilikuwa ni vita tu ya siku moja, lakini ukompare vita yenye Gen Z wamepigana na vita yenye Wanaisrael walipiga.
Gen Z Day. Gen Z Day. Yes.
Wanaisrael walipigana 40 years, lakini huwezi compare vita yao na vita ya Gen Z ya siku moja. Na watu wa Israel walipigana 40 years na wako kwa Biblia. Ukiingia kwa Biblia lazima wasome. Kwa hivyo mimi ningeomba kama watu wa Gen Z, hiyo vita yenye walipigania siku moja inashinda hata vita ya Wanaisrael, na Wanaisrael walipigana 40 years. Watu wa Gen Z pia wawekwe kwa nini? Kwa New Testament, au pia wakuwa wakisomwa kwa hiyo Biblia.
Yes. Of course, of course.
Hao vijana wamefanya kazi ngumu, wamepigana vita yenye imeshinda hata vita ya Israel. Umejua hii Kenya wenye wamepigana vita ngumu ni watu wawili, watu wa Gen Z na Raila Amolo Odinga. Gen Z hiyo vita yenye wamepigana inafaa wawekwe kwa New Testament, lakini Raila Amolo Odinga ile vita yenye imepigania wa Kenya, kama Biblia ingekuwa inaandikwa mpya, Raila angekuwa kwa New Testament na Old Testament, kwa sababu yeye amepigana sana. Raila amepigana miaka 52, Wanaisraeli walipigana 40 years. Nani anafaa kuwa kwa Biblia? Kwa hivyo watu wa Israel walitudanganya, walipigana 40 years peke yake. Raila naye amepigana 52 years. Kwa hivyo Biblia kama inaandikwa sahihi, Raila angekuwa kwa New Testament na Old Testament. Watu wa Gen Z ile vita walipigana siku moja ni kali kuliko vita yenye Wanaisraeli walipigana 40 years. Kwa hivyo wao pia wangekuwa kwa New Testament. Hao vijana walipigana vita ngumu sana. Wewe unafikiri kuvaa nguo ya Wetangula pale kwa bunge ni vita rahisi?
Kula mchele parliament.
Wewe ungetumwa, ungeipiga hiyo vita.
Kula mchele parliament. Kula mchele.
Kukaa kwa nini kwa kiti ya Wetangula kusema tu Mr. Speaker sana, unajipiga picha, ungefanya kitu kama hiyo? Na wewe ni muoga, hata unaogopa chief. Kwa hivyo hao vijana walifanya kazi kubwa sana, lakini kitu inanishangaza ni kitu moja. Umejua ukidili na wajinga hata wewe unakuwa mjinga. Hapa Kenya kila mtu ni mjinga, mpaka viongozi wetu wote ni wajinga. Sasa hii unapata Mr. William Samoei Ruto wakati alikuwa anataka kiti, alikuja akatuambia anatuletea mkokoteni, watu wa bodaboda na wheelbarrow. Na akatukata, akakataa kutuletea hiyo kazi. Si kazi tulijiletea mwenyewe.
Yes.
Ukitaka kujua Wakenya ni wajinga. Sasa hii State House inafanyiwa renovation. Mchanga inapimwa na nini?
Wheelbarrow.
Wheelbarrow imepata kazi ijapata?
Nimepata.
Hiyo viti zenye tulivunja itabebwa na nini? Si ni mkokoteni?
Mkokoteni.
Mkokoteni imepata kazi ama ijapata?
Nimepata.
Si alikuwa ametunyima kazi?
Yes.
Si mkokoteni tumeipatia kazi?
Yes.
Watu wa bodaboda si wamepata kazi ya kubeba viti zenye zimevunjika, wakileta Jogoo Road ichomwe tena?
Ya kutransport. Mama mboga anapikiwa pishi.
Mama mboga zile kabeji zenye tulikula huko parliament, si mama mboga amepata kazi ya kukata kabeji nyingine ili pikwe?
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo Kenya, kama unaongoza wajinga, we pia unakuwa mjinga. Wakenya wanakuwa wajinga kuliko. Point number 3. Wana Gen Z juzi walienda maandamano, wakakaa kwa kiti ya Wetangula, wakakula chakula yenye imekarangwa, mchele yenye imepikwa bila chumvi, na sisi tumezoea chakula ya chumvi.
Yes. Yes. Yes.
Hao watu wakakula mchele yenye haina chumvi, wakakula nyama yenye haina chumvi.
Yes.
My friend, sahi leo nimeona vijana wengine wamejitokeza, wanaenda kwa barabara, ati yao sasa mtu hajasoma, Amechoka na kuwa maskini. Sasa ameenda akasema ati leo yeye pia lazima apige picha akiwa amekaa kwa kiti ya William Samoei Ruto. My friend, hii ni Kenya. Umejua ile siku mapolisi wenye walikuwa tao walikuwa mapolisi wa Kikuyu. Ulikuwa ukienda unapata mtu anafika hapa na ni mnono, ni mbrown, unajua kurusha risasi. Akikuona anakuhurumia. Leo Ruto alikasirika. Mapolisi wenye alimwaga town ameenda kutoa Kalenjin nyumbani. Ukifika tu town hivi unashuka tu kwa forward, ukishuka tu hivi unapata tu polisi wako tu hivi Wakalenjin. My friend, mapolisi wote ni Kipchirchir makiprono, meno inafika huku ni kama njiri watho. Nataka niwaambie wenye walienda leo wakifikiria watakaa kwa kiti ya Raila Amolo ya nani ya William Samoei Ruto. My friend, kama mnataka niwatambue nyinyi pia mtolewe kwa TikTok mkikaa kwa kiti ya Ruto venye watu wa Gen Z walikaa kwa kiti ya Wetangula, niwatambue. Mapolisi wa Kalenjin hawataki mchezo. Hao watu wamekuja kuprotect kiti yao. Hii Kenya tuna ukabila. Ile kabila moja tu ndiyo inatusumbua ni Kalenjin peke yake. Wakikuyu sasa wamerudi kwa line. Niliwaambia hii vita yenye tulikuwa tunapigana hatungeiweza peke yetu. Lazima Wakikuyu wangetokea, kwa sababu Wakikuyu ndo walipigia Ruto kura. Umejua ukitaka kuua umbwa lazima utumie mwenye umbwa kufunga umbwa ndio uue umbwa. Kwa hivyo Wakikuyu ndio walipigia Ruto kura, hao ndio wenye umbwa. Hao ndio kwanza wangetufungia umbwa ndio tupige umbwa na mawe tukalie kwa kiti ya umbwa. Kwa hivyo sisi tumesema hii Kenya kuna ukabila. Ukabila yenye imebaki ni ukabila moja ya Mkalenjin peke yake. Na mimi nataka niwaambie Rigathi Gachagua, tulikuwa tunakuchukia, kumbe wewe ndio mtu wetu mzuri number one. Tunataka kusema hivi, Rigathi Gachagua jana amerecognize wenye walikufa, akawapigia pole na akatuita watoto wangu. Kumbe Gachagua anajua sisi ni watoto wake. Saa hii Gachagua anaweza jua Wakenya ni watoto wake. Kwa hivyo Gachagua ni mtu mzuri sana. Mtu mwenye amekataa ku recognize ni William Samoei Ruto. Ndio sisi tumeenda maandamano, anatuita criminal, anatuita terrorist. Terrorist na tumekaa kwa parliament. Na Kenya tuko na anti-terrorist. Mbona hakuleta watu wa anti-terrorist watutoe pale kwa kiti ya Wetangula? Ukitaka kujua Ruto ni bure. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni mtu mzuri kabisa. Jana ametuita watoto wangu. Leo msiende kwa barabara kwa sababu anajua ule jamaa wake ameleta kabila yake Nairobi. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wale watoto masilolana wenye hawakusikia Gachagua akituita watoto wangu walienda kwa barabara. Wamefika tu town, unashuka tu kwa gari hivi, Mkalenjin uende iko hivi, rungu iko juu, risasi, fanya fujo uone. Nani Mkalenjin ni mtu wezi reason na yeye. Unazuru na mtu mwenye hajawahi kanyaga Nairobi. Mkalenjin unajua ni mtu ambaye amelelewa, akiona tu taa hivi anasonga nyuma, anaingia kwa majani chai. Ndio kwa maana Wakalenjin wako Nairobi. Lakini leo mapolisi wote wenye walikuwa Nairobi ni Wakalenjin. Wenye walikuwa Murang'a ni Wakalenjin. Ruto amechukua Wakalenjin akapeleka Murang'a. Alafu huko kwao amechukua Wakikuyu na Wajaluo akapeleka. Huko kuna nani wa kupiga? Na Wakalenjin hawakuenda maandamano. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto, sisi wa Kenya venye unatubeba sisi wajinga. Sisi ni watu werevu. Na hata kama deni ya China inaweza fanya ututese hivi, my friend, sisi hatukuambia Uhuru Kenyatta akope deni. Na hakuna mwenye alikutuma utulipie deni. Kama deni imekuwa mingi, leta pochi la biashara.
Yes.
Mimi nikiamka asubuhi natuma 5 bob, najua deni ya China imebaki bilioni ngapi. Sijakuambia wewe unikate unilipie.
Oza, oza.
Nani alikuambia unikate pesa unilipie deni? Kwani mimi sijui kulipa deni?
Wenyewe tulipe.
Kitu tu moja yenye ufanye. Hii uongo yenye unadanganya nayo Kenya, ati utatuletea gari yenye haina injini, utatuletea sijui gasi yenye mtungi ni 300.
Gari ya stima.
Enda danganya nayo wa China, uambie hiyo deni yao watuongeze miaka 10. Na kama huwezi fanya hivyo, enda ongeleza tu wa China uambie ukweli. Hii deni yenu watu wangu wamekataa kulipa. Munipe pochi la biashara, niwaweke pale kwa TV.
Yes.
Siku hizi kila kitu ni digital.
Kama sadaka ndio tunalipa kwa pochi la biashara, kwani deni ya China tuwezi lipa kwa pochi la biashara? Sisi tunaambia William Samoei Ruto.
Kidogo tu.